Viongozi au hawa walinganizi si maasumun, na mimi sijitoi katika hao. Sisi hatukingwa na madhambi, kwa sababu sisi sio malaika wala sio anbiya, sisi ni bashar, ni wanadamu, twapatia, tutakosea. Lakini dawa salafia haiko isipokuwa ni haki. Usiitukane dawa salafia kwa sababu ya kosa la mtu fulani. Chuki yako ikakupelekea ukaitukana dawa yote kwa sababu fulani kafanya kosa fulani, haitakiwi. Sisi tuamini kwamba dawa yoyote ambayo ni kinyume na dawa salafia ni dawa ya batila. Ndio imani tulionayo. Dawa yoyote iliyo kinyume na ad-da'wa salafia sio dawa ya haki, ni ulinganizi wa kimakosa. Na dawa salafia ndio dawa ya haki kwa hoja na dalili ambazo hutolewa kila mara kwa mbele za watu. Ndio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake alkiram na tabi'in na maimamu waliokuja baadaye katika mambo ya itikadi, aqwal na af'al, ibadat na kila kitu, muamala, akhlaq, ni dawa ya haki. Wale wanaolingania ni bashar, anaweza kusema hili akaponyokwa na ulimi, akateleza, akazungumza jambo ambalo si sawa, akafanya hiki akafanya kile. Yeye ni mwanadamu, lakini bado itabaki da'wa salafia iko vile vile ni safia naqiya. Sasa ole wako ukaichukia hii da'wa kwa sababu tu wamchukia mtu fulani. Ole wako, wallahi hutafaulu, hutafaulu na wala hutafanikiwa ukaichukia da'wa hii kwa sababu imemukhalifu fulani unayempenda. Hutafanikiwa katika maisha yako. Kaa usikilize yanayosemwa na hoja zinazotolewa, upime katika akili yako salama ya dini yako iko wapi, shikamana na hilo. Na yule anayestahili kupendwa mpende, anayestahili kuchukiwa mchukie, lakini lillah. Mpende kwa ajili ya Allah, mchukie kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya utashi wa nafsi yako. Utadhurika.